Mheshimiwa Dorothy Kilave, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Je, serikali haioni uko umuhimu hasa sasa wa kuweka majina ndani ya database waliojitolea na wanaoendelea kujitolea ili wawe wa kwanza kuajiriwa wakati huo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, hali ilivyo kwa sasa na miongozo iliyotolewa na serikali inahifadhi majina ya watu wote wanaoshiriki michakato mbalimbali inayohusu ajira ndani ya database. Na nataka nihakikishie Mheshimiwa Spika bunge lako kwamba database tulionayo sasa inaishi kwa mwaka mmoja, na baada ya mwaka mmoja ili turuhusu watu wengine nao waweze kuingia. Lakini wazo wanalolisema ni moja ya mabadiliko makubwa ambayo yanakuja kuletwa na huu mchakato ambao sasa unafanyika wa mabadiliko ya sheria ya utumishi, lakini pia sera mbalimbali zilizopo ili kuweza kuweka mahitaji yote ya ajira katika chombo kimoja, lakini mwongozo mmoja ambao utaweza kutoa nafasi kwa Watanzania wote.